Katika msikiti wa Manyema. Na kwenda kusali katika msikiti wa Manyema pameadhiniwa. Baada ya adhana mpaka tukapewa dakika chache tukapata kablia. Waliosali wamesali, ambao hawakusali sawa. Tukasali raka ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mpira ulikuwa unaendelea na kelele nje nyingi sana, na uhakika na wasiwasi ndani ya sala. Kuna watu walikuwa hawana utulivu. Imamu alipotoa salamu ya kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ya pili wa rahmatullah, Waislamu msikitini wakanyanyuka. Kwa macho yangu, sio limetokea kwenye TV, kwa macho yangu ninawaona. Sisi Waislamu tumefundishwa tunaposali, kushatoa salamu useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Ukiwa unajua hapa hapa panatosha, unaweza Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Kisha unasoma Ayatul Kursi. Ukimaliza unasema subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 33. Unasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara 33. Inakuwa 99 hiyo. Umemtaja Mwenyezi Mungu pale pale mara 99. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unakuwa umetimiza kumtaja Allah mara 100. Baada ya hapo una uradi wako mwingine, omba, lakini anza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, Allahumma salli ala, unaomba dua. Baada ya pale, ndugu zangu katika imani, tatizo kubwa hivi sasa misikitini hatuleti nyiradi za sala. Hatuleti nyiradi za sala. Hivi ni kweli Mtume sala salam ametufundisha kusali namna hii? Baada ya kutoa salamu unachukua smartphone unaanza kuchati. Waislamu, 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 Waislamu. Enyi mwanadamu, kabla ya sisi kuwepo walikuwepo watu ambao waliishi umri mrefu na ilikuwa ni mijitu yenye afya, lakini wameondoka. Mimi na wewe ummati Muhammad, umri wetu mfupi, umri wetu mfupi sana, tumekwenda miaka 130, 140, na huyo ndio anaonekana katika dunia ni historia. Kwa nini tunakimbia msikitini? Sasa baada ya pale nimeleta zile nyiradi, natoka msikitini namkuta jamaa ameshika kiswaswadu chake nje ya msikiti, katika wale waliotoka, yupo hapa, sio kauchukua mpira nani, sijui nani nani nani, yupo hapa, ameacha kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kule Allah anasema inna Allaha wa malaikatahu, anakuja kufata hawa wachezaji wapuuzi. Upuuzi. Unaacha kumsalia Mtume kwa upuuzi, unaacha kumtaja Allah kwa upuuzi. Nani utakayekwenda naye kaburini? Mchezaji gani wa Simba Yanga? Tajiri gani wa Simba Yanga? Sio gani wa hii Simba Yanga atakayekwenda nao kaburini? Wao wenyewe wanasubiri kisago. Waislamu, hivi kwa nini mnageuzwa ndwandwandwa? Kwa nini hamjitambui? Ninapozungumza namna hii watu wao wana comment, Lusaganya ni mkali sana. Sasa unataka nizungumze kama nakupigia taarabu? Kwani wewe ni nani kwangu? Sikuridhishi wewe, hujaniumba. Lakini haya yanayofanywa sio kweli, sio kweli, sio sahihi. Mnaacha kumswalia Mtume, mnaacha nyiradi baada ya swala, mpira, mpira, mpira. La haula wala quwata illa billah. Waislamu mmekuwa dhalili sana duniani. Nyinyi Waislamu mnachezewa hata na vibombobombo. Watu wa Kigoma wanasema kibombobombo, kungura, kunguru. Mnachezewa hata na kunguru nyinyi. Hamjitambui. Mmeiacha Qur'an, mmeipuuza Qur'an, mmempuuza Rasulullah, mmemtelekeza Rasulullah, mmeendekeza mambo haya. Namkuta juzi mtu anabisha, sauti anayoitoa unahisi kabisa huyu anaomba maji ya kunywa. Sauti imekomaa kabisa. Si bora life?
Nyinyi Waislamu, sijawaambia mpira ni haramu, lakini hapana, mmezidiwa. Allah na Rasulullah kuleta nyiradi, na unapoleta nyiradi hizi nilizozisoma, Allah anakufutia madhambi 10 na anakunyanyua daraja 10 na anakupa thawabu za mtu ambaye aliyewanunua watoto 10 wa Ismail katika utumwa. Allah kutwa nzima anakupa walinzi wa kutembea nao kwa sababu ya nyiradi. Wewe taja Simba na Yanga na wachezaji, unaandikiwa nini? Unaandikiwa urojo tu, na urojo ni moto. Mnapoteza energy, mnapoteza energy. Mswalieni sana Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtajeni sana Mtume sala. Ndugu zangu Waislamu, baada ya swala tulieni, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Ina maana astaghfirullah mara tatu kwa swala tano utapata hesabu yake. Lakini hizi nyiradi alfajiri mpaka isha umemtaja Mwenyezi Mungu mara 500, umemswalia Mtume, Mtume mswalie kiasi utakacho. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, mnakwenda wapi? Mnapelekwa wapi? Mnaburuzwa wapi? Nani kawavuruga? Waislamu mnajivuruga wenyewe, msiwasingizie wasiokuwa Waislamu, isipokuwa wamewakuvurugeni baada ya kuwaona nyinyi wenyewe mmekuwa mandondondo, mmekuwa mazwazwa. Ndugu zangu katika imani, kaacha nyiradi, yupo hapa anasikiliza mpira, tena uso ameukunja kama kala pilipili. Subhanallah, roho inakutoka, halafu unaulizwa roho yako imetoka kwa sababu gani? Nilikuwa namsherekea Simba au Yanga, yule mchezaji sijui mchezaji gani. Puuzi mkubwa. Narudia tena, wachezaji wa Yanga na masio wao, wachezaji wa Simba masio wao, matajiri wa Simba na Yanga wanasubiriwa akhera, na nyinyi mnasubiriwa akhera. Nyote mnavaa mkeka na mkeka wenyewe ni sanda. Ondoka duniani na dhikr, umemtaja Allah. Ondoka duniani na salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, jitahidi kabla ya kulala msalie Mtume sana. Kabla ya kulala tumefundishwa, kabla ya kulala sema subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34, kisha unalala. Ndivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyomfundisha mwanaye Fatima na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhuma. Tunalala kama hawa, tunalala na headphone, na hivi sasa headphone ndio imekuwa fashion, imekuwa ndio fashion. Mtu anatembea na headphone sikioni. Ndugu zangu katika iman, mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Surat Ghafir,